Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, kwanza kuna mdau wetu mmoja yuko Denmark,
Ndiyo.
akawa anabishana na shemeji yetu pale, akasema haiwezekani. Na shemeji yetu alikuwa anasema Marekani ni mahali kuna uhuru sana wa vyombo vya habari, kwa hiyo ndio maana Mpoki anaongea kwa uhuru kwa sababu yuko Marekani. Lakini huyu jamaa akasema hapana, hayuko Marekani huyu, yuko huko nini Urusi huko. Akasema hapana. Kwao wakanipigia sasa, ningeomba na wewe uweze kuwaambia wewe unapatikana Marekani au ni Urusi, kwa sababu huyu shemeji yetu alikuwa anasema huko Marekani unaongea kwa uhuru kwa sababu Marekani kuna uhuru wa nini
Na kopo la chooni unalitaje bojo?
Kopo la chooni tunaita bocho.
wa vyombo vya habari. Nikamuuliza unamfahamu mtu anaitwa Juliana Asenga?
Ama ni bocho kopo la chooni. Jina hilo nilimpatia aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza mzee Boris Johnson.
Akasema hapana, simfahamu. Nikasema ungekuwa unamfahamu basi ungejua Marekani kuna uhuru au hakuna uhuru.
Sasa Boris Johnson ukichukua B ile bo ya mwanzo ukachukua na ile jo ya mwanzo kwenye jina lake la pili unapata Bojo.
Mwakilembe, Mwakilembe, mimi nipo sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako.
Kwa watu wazungu wenyewe walimuita aka Bojo ama Boris Johnson.
Mimi nipo huko Odessa, niko huko Odessa kwa kina Vladimir Putin huku Odessa.
Bojo ni kopo la chooni ambalo
Tumekuja kujifunza huku, kuangalia mambo yanavyokwenda, kuangalia mwenendo wa vita, kuchukua taarifa na maarifa basi ili kuwafikishia walimwengu wengine, ili basi zikapate kuwafaa maishani.
Ndio.
Kwa hiyo niko huku ndugu yangu Mwakilembe.
Sawa sawa. Mimi ninakushukuru, na kuna kitu kimoja ambacho nilitaka kuweza kukijua, kutaka kukifahamu kidogo,
Ndio. Ndio.
hasa hasa ni kuhusiana na bwana nani Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Umeona ameenda hapo Somalia na sasa hivi nadhani yupo Kenya kama sijakosea. Sasa lengo hasa la kwenda huko ni nini, na usikaje na mambo ya kijeshi kijeshi haya?
Ni kuimarisha kuimarisha uhusiano bana Afrika, kwa sababu kwa muda mrefu kama Marekani ni taifa kubwa yenye nguvu duniani, wana bajeti ya ulinzi na usalama bilioni 842 si 45, lakini bado magaidi ya Afrika wanapeta, bado magaidi wanapeta Nigeria, bado magaidi wanapeta Somalia, bado Sudani hakueleweki, bado Kongo hakueleweki.
Okay. Ndio.
Sasa ipo nchi ambayo tunasema Marekani ndo kiranja wa amani duniani, kama ambavyo mnavyomtambua wengi kwamba amani ya dunia iko mikononi mwa Marekani, lakini makundi ya kigaidi yameendelea kuwepo kwa miaka mingi na kusumbua na kusababisha sintofahamu na ukosefu wa amani katika baadhi ya mataifa.
Ndio.
Sasa hivi ukiangalia Mwakilembe ni kwamba uhusiano wa Marekani na mataifa ya Afrika umekuwa kidogo wa kuyumba sana, umedorora sana uhusiano kwa miaka hii tangu kipindi cha Donald Trump mwenyewe utakumbuka hali ilikuwa sio nzuri sana vile vile. Umeona?
Kweli.
Paa kipindi anaingia huyu nani Sleeping Biden, hali pia sio nzuri sana kwa uhusiano wa Marekani na mataifa ya Afrika umekuwa ni uhusiano wa ovyo. Kwa maana kwamba zama zimeisha, sasa ameingia mtu mwingine ambaye yeye anahubiri katika, anaamini katika usawa. Kwa tumeona ndio ni kweli kwamba Urusi amekuwa akipambania Afrika kwa muda mrefu sana, na tumeona amesaidia sana amani ikapatikana Afrika ya Kati.
Yeah.
Amesaidia sana amani imepatikana huko Burkina Faso. Amesaidia sana amani imepatikana huko Mali, Mwakilembe na maeneo mengine kadha wa kadha. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba sasa hivi Urusi naye sasa ameamua kupanua mipaka yake, kwa sababu ameona wazi kabisa kwamba kumbe tusije tukawa tumejifungia kwenye chumba cha kifo wakati dunia inatuhitaji. Dunia inamhitaji Urusi Mwakilembe zaidi kuliko Marekani kwa sasa. Inamhitaji Urusi sasa hivi dunia kuliko Marekani.
Kweli.
Maana tumegundua kwamba kumbe kwenye mambo ya ulinzi na usalama Urusi ndo mwenyewe. Umeona? Kwenye mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya intelijensia, mambo ya vita, mambo ya nipe nikupe, Urusi kumbe ndio mwenyewe. Sasa tumeona amesaini Lavrov, ndo anayezunguka dunia Lavrov. In fact yeye ndo anajaribu kuboresha uhusiano uliopo. Tumeona nchi za mashariki mwa Ulaya, no. Ndo nani wapi kule mashariki mwa Asia, Tumeona pia Urusi kwa Tajikistan huko, Kazakhstan huko, Uzbekistan huko, Afghanistan huko, kote huko Armenia, kote huko Mwakilembe Urusi ameshamaliza kujenga kuboresha uhusiano. Sababu dunia ni kubwa, hauwezi kuishi kwa kumtegemea Marekani. Mwakilembe ni hatari sana. Sio, umeelewa? Kwa sasa baada ya hapo tumeona jamaa ameenda sehemu tofauti duniani. Bahati nzuri sasa hivi yupo hapo nchini Somalia, na Somalia wamesaini mikataba na mpango uliopo ni Vladimir Putin kujenga kambi ya kijeshi, kubwa sana nchini Somalia. Mwakilembe, haiwezekani miaka 30 Al-Shabaab hapo tu, maisha gani haya? Maisha gani? Miaka 40 Al-Shabaab hao wanasumbua tu. Nani anayewafuga Al-Shabaab? Nani anayewafuga Al-Shabaab? Ni Marekani huyo huyo. Hivi naingia akilini Mwakilembe, miaka 30, umri wa mtu mzima, mpaka leo hii eti Al-Shabaab wapo, unasikia Al-Shabaab, Al-Shabaab. Tangu tunasoma tunakuwa Al-Shabaab, Al-Shabaab. Maana yake ni nini? Na Marekani yupo ambaye ndio kiranja cha dunia, maana yake ni aibu. Maana yake Al-Shabaab kumbe wanafugwa na Marekani huyo huyo. Unaona? Kwa Mwakilembe, lengo kubwa ambao kwa taarifa ambazo zipo za juu juu ni kwamba lengo kubwa ni kwamba ni kukomesha Al-Shabaab. Nadhani Al-Shabaab umefika mwisho wao sasa. Na taarifa hii sio nzuri sana kwa Marekani na sio nzuri sana pia kwa Al-Shabaab wenyewe, kwa sababu watu ambao wamekuja pale sio watu wa kucheka, sio watu wa kuwachezea chezea. Yaani wafahamu tu kwamba Al-Shabaab, kwamba mtu ambaye ameenda pale Somalia sasa hivi, yani sio mtu wa kumchezea chezea ovyo anavyotaka yeye. Yaani yule sio Mwarabu wala yule sio Marekani. Yule ukizungumza unapigwa moja, wanakufagia na kombora moja tu wanakufagia. Umeona? Sababu umeona jinsi maana yeye Urusi alisema kazi yake kubwa yeye ni kuwafuta magaidi duniani. Yaani kazi kubwa aliyokuwa nayo Urusi ni kuwafuta magaidi duniani. Swala la kusamehe, si kwa wataenda peponi, si wataenda wahela, si wataenda wapi, ila namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini kuwasindikiza huko waende ili waingie vizuri huko wafike salama, hiyo ndio kazi ya Vladimir Putin. Kwa hiyo Mwakilembe ndugu yangu, wanajenga kambi kubwa ya kijeshi pale, kama ilivyo kambi kubwa iko pale nchini Sudani. Sasa inajengwa kambi nyingine hapa Somalia, na baadaye tutashuhudia pia. Kumbuka pia alienda Uganda pia Mwakilembe pale, na nasikia pia una mpango mkubwa sana uende pia kujenga kambi hapo Uganda siku za usoni. Lakini pia sasa hivi ninavyoongea, Lavrov mzee wetu huyu ambaye anafanya kazi usiku na mchana halali. Hawa ni wazee wa kazi, Mwakilembe sio mandazi. Ndio maana alishakuwa waziri wa mambo ya nje. Sasa waziri wa mambo ya nje unakaa unapiga story, unakuangalia tuna mambo, unashabikia mambo ya Simba na Yanga. Sasa nchi itaendaje kwa ulimwengu kwa mambo kama haya? Umeona Mwakilembe? Nchi itaendaje? Sasa yuko hapo Kenya. Baada hapo tunaelekea wapi? Maana huyu mzee ni kuzunguka dunia. Ndio maana halisi ya kuwa waziri wa mambo ya nje. So unakuwa waziri afu unakuwa waziri na wewe waziri na wewe unakuwa waziri upo upo tu. Lazima ujenge yaani kwa nguvu, yani kwa nguvu na jasho lazima uzunguke kuboresha uhusiano Mwakilembe na mataifa mengine. Uhusiano kiuchumi, uhusiano kijeshi, uhusiano kiusalama, uhusiano kiteknolojia, uhusiano lazima uwe unachakarika. So unafikiri Urusi, unafikiri Mwakilembe Urusi ingekuwa iko pale sasa Mwakilembe?
Hapana.
Vikwazo vyote hivyo vya Marekani wangekuwa sio watu wa kuchakarika, Urusi hii ungeiona hii. Urusi tusingeiona, lazima uchakarike kama Lavrov. Lazima uchakarike kama wakina Prigozhin.
Ni kweli.
Lazima uchakarike watu, yani kila mtu anatakiwa achakarike, apambane, kila mtu, kila kiongozi achakarike. Dunia hii inaenda spidi sana. Sasa viongozi unakuwa mnalala tu. Kwa hiyo kiongozi wetu yupo Kenya Mwakilembe, sijajua hapo Kenya atazungumzia nini, sijajua atasaini mkataba gani, sijajua. Lakini Kenya kumbuka pia sasa hivi jinsi ilivyo ni nchi ambayo kidogo yenyewe pia imeyumba, ina hali mbaya, wanadaiwa madeni, uchumi umekufa, maandamano ambayo ya kina nani, kina Raila Odinga yamekuwa hayaishi. Maana ni kwamba wanapumulia mashine. Kwa ni kwamba njia pekee, sehemu pekee kukimbilia Urusi ndiko kwa kukimbilia. Urusi ndiko kunako kwenyewe, kwa sababu kule wao wanakwambia wanataka milioni 150, utawaambia nini?
Yeah.
Ya nafaka hiyo. Wana mbolea ya kutosha Kenya, hapo kuna jangwa hapo, hali ni mbaya. Wana mbolea ya kutosha Kenya, wanategemea Rift Valley huko ndo Kalenjin huko ndo walime, lakini sehemu kubwa ya Kenya ni jangwa.
Umeona? Wana mbolea ya kutosha Urusi, utawaambia nini? Umeona? Pesa yao inafanya vizuri sasa hivi sokoni, utawaambia nini? Wana teknolojia, wana kila kitu. Kwa hata Kenya pia ni sawa. Huwezi kuwa Marekani, Marekani, Marekani. Kwa nini? Kwa nini wewe ni Marekani tu kila siku, Marekani tu kila siku? Kwani ulimwengu ni Marekani tu? Lazima viongozi wafungue mianya mingine, waangalie fursa. Kwani Marekani ni baba yako? Baba yako Marekani, kwamba wewe okay, Marekani utafia na utakufa na Marekani wako. Umeona? Kwa Mwakilembe swala kubwa sasa hivi ni kwamba ni hilo kuboresha uhusiano uliopo. Sasa hivi Urusi yupo kwenye peak. Yupo kwenye peak. Wewe ni nani ukatae ujio wa Lavrov? Wewe ni nani? Na kwa kweli hapa nampongeza William Ruto. Nampongeza William Ruto, ndivyo inavyotakiwa. Waache ukasuku. Waache ukasuku na kulialia kwa Marekani. Sasa Marekani akianguka na Kenya naye ianguke. Si mambo ya ovyo. Kwa hapo kidogo mimi nampongeza Ruto kwamba amecheza kama Pele. Amecheza kama Pele. Lazima uwe huku na kule. You must be multipurpose. Katika hii dunia tu, yani we don't need soft leaders. Kiongozi tukikuwa soft, lazima tukuwe strong ngangari. Uwe na maamuzi. Kwa hiyo naona Mwakilembe tumpongeze William Ruto kwa hatua ambao wameifanya. Hata hapa kwetu angekuwepo mzee wetu John Pombe Magufuli, angeshafanya zamani sana. Kwa sababu tunasuasua mguu nje mguu pande. Sasa itakuwaje? Uhusiano ndio unaotakiwa kwa sasa hivi. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Kwa Lavrov huko Kenya hapo ndugu yetu huyu. Sijui kama atapitia Tanzania, sijui ataenda wapi. Lakini tunamtakia kila la heri ya kwamba dunia sasa hivi ni pana. Dunia hii sio kwamba eti oh. Na nimesikia jamaa anasemaje nani Joe Biden kwamba eti Urusi hafai kujenga kambi Somalia, sasa akajenge yeye.
Jambazi huyo.
Na sasa kama anasema Urusi hafai kujenga kambi Somalia, si akajenge yeye? Watu mkataba wakati ya Urusi atakiuka. Sasa wewe unawatetea Al-Shabaab, yani sasa unashinda kumruhusu mzee anataka nini? Si ajenge yeye. Kwani yeye si yupo? Umeona? Kwa nini alijenga kambi Somalia? Na Urusi atajenga kambi Afrika nzima hii. Wacha waangalie hivi hivi. Atajenga kambi Afrika nzima. Sasa tunamuondoa sokoni Marekani, lazima watoke sokoni waingie wengine wapya. Unaona Mrusi ametangulia, maana China yuko hapo. Sio, umeelewa? Ukiona Urusi ametangulia sehemu, China yuko nyuma yake hapo. Kwa sababu mastermind na engineer wa dunia ni Urusi, ndio mastermind. Ameamua kufanya siasa serious kabisa. Maana leo wachia kazi.